Ningependa nikuulize swali. Je, wewe mahusiano ulionayo sasa hivi au mahusiano yale uliomo sasa hivi ni aina gani ya mahusiano? Kumbuka kuna mahusiano aina 6 ambayo huwa yanakumbana na maisha ya kila mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo sasa lazima ujifanyie tathmini, uweze kujua upo kwenye mahusiano gani na ujue matarajio yapi utayapata na athari gani utazipata kwenye maisha yako. Usipoweza kuzingatia na kujua na kuyafanyia kazi haya 6 mahusiano na kujiplace sehemu ambayo utakuwa safe na maisha yako yatakuwa ya thamani, basi itakuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Sasa tuanze aina hizo 6 za mahusiano hapa duniani. Aina ya kwanza kabisa ya mahusiano ni mahusiano ya kimapenzi au tunasema ni romantic relationship. Romantic relationship, haya ni mahusiano ambayo yanahusisha watu ambao wanahusiana kindani zaidi, yani wana uwezo wa kutoa zile hisia za kimapenzi. Na mahusiano haya huwa yanaongozwa sana sana na stimulators au vichochezi vya kuvutika au kuvuta hisia juu ya mtu fulani kwa kutoa homoni fulani kwenye maisha ya mwanadamu. Na hii sana sana huwa inaenda kibiolojia zaidi. Unakuta unavutiwa na mtu kwa ajili ya mahusiano ya kimapenzi. Na hii huwa ikoje? Kwamba unakuta kuna hormones ambazo huwa zinazalishwa kwenye mwili wa mwanadamu. Kuna dopamine, kuna oxytocin na kuna serotonin. Hizi homoni huwa zinatumika sana sana kama neurotransmitters ambazo zinaweza kuvuta na kumvuta mtu kwamba aje kwako na mhusiane na uweze kukuta una hisia za kimwili juu ya huyo mtu. Lakini mahusiano ya pili au aina ya pili ya mahusiano tunaita mahusiano ya kawaida au tunasema ni casual relationship. Casual relationship ni yale mahusiano ambayo yanahusu watu wa kawaida ambao inawezekana wewe una mahusiano kwenye masuala ya kuhitaji kupeana tendo la ndoa, lakini mahusiano yao huwa hayana ile seriousness kwenye masuala ya kubaki na mpenzi mmoja au kuingia kwenye mapenzi na mtu fulani na uweze kuwa committed. Kwa hiyo mapenzi haya sana sana huwa yanatokea kwa vijana hususan wanaochipukia. Hususan unaweza kukuta ni shuleni au mitaani, unakuta yanakuwepo mapenzi ya ovyo ovyo ambayo unakuta sana sana wakishawasiliana wakakubaliana basi yameisha, wanafanya ya kwao alafu wanaachana. Hakuna ile formal agreement ya pande mbili kwamba watakaa wote watajaliana, wakishatumiana kila mmoja anaenda na maisha yake. Sasa aina hii ya mahusiano ni hatari. Sasa lazima ujiulize, je, wewe mpenzi wako uliye naye sasa hivi, yeye yupo kwenye normal, I mean casual relationship au yupo kwenye romantic? Lazima ujiulize swali, asije akataka akuchezee tu alafu at the end of the day unakuta hakuna. Na mahusiano haya sana sana huwa one night stand. Unakuta mnakubaliana, ni usiku moja tunamalizana, au labda nimekupigia, tumefika sehemu, tumechat, tumekubaliana, basi twende mahusiano ndani ya muda mfupi, kila mmoja anaenda na maisha yake. Lakini mahusiano ya aina ya tatu ambayo lazima uyajue ni mahusiano ambayo yako wazi. Mahusiano ambayo yako wazi tunasema ni open relationship. Hii ina maana gani? Kwamba unakuta ni mpenzi mmoja lakini ana uwezo wa kuingia kwenye mahusiano ya wazi na wapenzi zaidi ya wawili. Hususan hichi huwa kinawatokea sana sana wanaume. Unakuta ni mwanaume mmoja lakini ana wanawake hata zaidi ya watatu au wanne, na wote wanajuana kwamba huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mpenzi wangu. Kwa wao sana sana huwa sio monogamy, kwamba ukuta una mpenzi mmoja, hapana. Alafu kitu kingine watu wanao apply sana sana mahusiano haya ya open relationship ya wazi ni sana sana wale ambao huwa wanajihusisha sana sana na mapenzi ya jinsia moja. Kivipi? Unakuta ni mtu mmoja lakini ana uwezo wa kutembea huyu na tembea na huyu na tembea. Alafu watu wengine ambao huwa wanajihusisha sana sana mapenzi ya aina hii ya open relationship ni wale ambao wanajiuza. Kuna wadada fulani ambao unakuta wamejipanga sehemu au sana sana mijini, wanafanya au wanatoa tendo kwa ajili ya kupata fedha. Au unakuta wewe ni mwanamke upo kwenye mahusiano au mwanaume upo kwenye mahusiano, unatoa penzi kwa watu wengi wengi ili mradi tu upate kitu. Sasa hii ndio open relationship na huwa ni hatari kwa Sababu inaweza kuleta madhara kiafya na kimwili. Lakini pia tunaenda kuangalia mahusiano aina ya sita. I mean mahusiano aina ya nne. Mahusiano aina ya nne ni mahusiano ambayo tunasema ni mahusiano sumu. Yaani tunasema ni toxic relationship. Sasa usije ukajikuta siku moja umeangukia kwenye mahusiano sumu. Mahusiano sumu ni mahusiano ambayo yule mpenzi ulioingia naye kwenye mahusiano, yani anafanya kila mbinu akuintimidate, akuumize, akutese, akuonee na kufanya maisha yako yasipate kabisa raha kwenye mahusiano. Na mahusiano haya unaweza ujikute muda mwingine upo kwenye romantic relationship, lakini romantic ile ile relationship lakini na toxic relationship. Unaweza ujikute upo kwenye casual relationship, lakini ile casual relationship bado ni toxic relationship. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo sana sana yule mpenzi wako anakuwa ni changamoto na mzigo, na hichi ndio kimeongoza kuwa mahusiano ya walio wengi kuingia kwenye mahusiano sumu. Unakuta una mpenzi sio honest, yani sio mwaminifu. Unamkuta anakutawala kuliko kawaida, tena kwa mabavu. Unashangaa ni mzee wa lawama kila kukicha. Unashangaa kukupa support hawezi akakupa support hata kidogo, lakini unashangaa hakuheshimu hata kidogo. Sasa ukishaona upo kwenye mahusiano ya toxic relationship, bora kimbia, huyo hafai, utaumia na utateseka hapa duniani. Lakini mahusiano ya tano ambayo lazima uyajue, na haya huwa yanatokea kila siku kwenye maisha ya mwanadamu, ni mahusiano tegemezi au tunasema ni codependent relationship. Haya ni mahusiano ambayo unakuta mmoja anamtegemea mwingine kwa kila kitu na maisha yake kwenye mahusiano ili aweze kwenda, basi huyo ndo inabidi awe mtegemezi kwa yule mwenzi wake. Na hichi huwa sana sana kinawatokea wanawake. Unakuta anaingia kwenye mahusiano alafu anamtegemea mwanaume kwa kila kitu, maamuzi, fedha, yani chochote kile kinachoendelea kwenye maisha ya mwanamke, unashangaa amekabidhi maisha yake kwa mwanaume. Sasa hii huwa ni hatari kwamba ukiwa ni mwanamke alafu hauna misimamo yako, haufocus na maisha yako, hauna chochote unachopambania, yani ina maana upo nyumbani ni goalkeeper, unategemea tu kila kitu ulishwe. Au wewe ni mwanaume umeenda kwa mwanamke alafu unategemea uhudumiwe kwa kila kitu. Haya maisha ya mahusiano yale yatakutesa kwa sababu kwanza hutokuwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Lakini cha pili, maamuzi yoyote utakayoyafanya yatakuwa ni kwa ajili ya kumsifia au kusapoti mtu yule, hata kama inawezekana yalikuwa sio sahihi kitu alichokufanyia. Lakini cha tatu, unajikuta wewe utaona kwamba wewe una thamani gani hapa duniani au kwenye mahusiano, utajiona kama hauna thamani yoyote. Lakini cha nne, utakuwa unapambana kumsifia yule mtu hata kama muda mwingine anakutesa au anakuumiza. Kwa hiyo kuwa makini na mahusiano tegemezi, yatagharimu maisha yako na yatakunyima uhuru kwenye maisha yako. Lakini jambo la sita au aina ya sita ya mahusiano tunaita ni platonic, au tunasema ni mahusiano ya karibu. Na mahusiano haya ya karibu yanahusisha au hayahusishi mahusiano ya kimapenzi. Hawa ni watu ambao ni wa karibu, marafiki, ndugu, jamaa ambao wanakuja karibu kwa sababu ya aidha wamezaliwa wote, urafiki au maelewano juu ya jambo fulani, aidha ni wafanyakazi au ni watu wa hivyo. Kwa hiyo sasa mahusiano haya sana sana ni yale ambayo yanakuwa na cross bond, yani mapenzi yale ya dhati, kwa sababu ni watu ambao wanajuana, wanapendana na wanathaminiana, unampa care, unamsupport, unakuwa mwaminifu kwa kila kitu, kwa sababu mahusiano haya usipoweza kuleta hichi kitu, mtu ni rahisi sana kuambia na kuondoa kwenye maisha yake, kwa sababu anaona ana kitu ambacho atakuwa amepungukiwa. Napenda sana uzingatie kuyaelewa hizi aina sita za mapenzi, ili unapoanzisha mahusiano ujue wapi uegemee, ni nini ufanye ili usije ukawa mwathirika na mahusiano. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John.